Watakaoshiriki, kwa sababu na hakika kwamba mashekhe tuliowataja ambao hatujawataja, lakini tumeeleza kuna mashekhe ambao tumewapa kazi, kila mmoja ana haja ya kutaka kusikia ni wakina nani. Kwa haraka haraka tutakuwa na Sheikh Hamid Masudi Jongo. Sheikh Hamid Masud Jongo huyu ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Hamid Masudi Jongo, ambaye mada atakayokuwa nayo na iliyopangwa ni saumu na sunna zake. Saumu na sunna zake. Na hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu lazima ukifunga uelewe saumu kusihika kwake kukoje, inakamilika vipi saumu, ili ujiepushe na kule kushinda na njaa. Ikawa umeshinda na njaa afu jioni unafuturu wenzako, lakini saumu huna, kwa sababu hujui saumu yafungwa vipi. Kila kitu kinahitaji ilmu, kinahitaji utaalamu. Tukaona tuanze na hii mada ambayo ndio msingi mkubwa wa Waislamu kufunga mwezi wa Ramadhani na kutimiza nguzo moja miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Mwingine ni Sheikh Muharram Mziwanda, nadhani mnafahamu, ni kijana wetu mzuri na ana uwezo mzuri wa kuwasilisha jambo likafika kwa walengwa. Yeye atakuja na mada inayoitwa wajibu wa kuwafunza Qur'ani watoto wetu. Wajibu wa kuwafunza Qur'ani watoto wetu. Majumba yetu siku hizi si kama zamani. Majumba yetu zamani ilikuwa hata ndani katika ile kaya watu wanafundishana Qur'ani. Watu wanafundishana Qur'ani. Mimi baba yangu alikuwa Sheikh Zubair ibn Ali. Ilikuwa tumesoma Qur'ani ndani, kila baada ya Isha tunasoma. Mpaka kuna watu mimi walikuwa hawajui kana nasoma, walikuja kuniona siku moja kusoma. Na kulikuwa kama kuna mashindano hivi watu fulani na upande huu. Ndio wazee wakanitoa, nikaingia katika mashindano yale. Yule ambaye alikuwa anaonekana kushinda kila siku nikamwangusha. Kwa hiyo kwa kila kaya inasomesha Qur'ani, kila ukoo, kila watu wanasoma Qur'ani, mbali ya madrasa. Mbali ya madrasa, mtu akienda madrasa anakwenda kujoin kule madrasa, lakini tayari nyumbani watu wanasoma Qur'ani. Ule umuhimu wa watoto kwamba lazima wasome Qur'ani. Pale kwangu Kinondoni, nyumbani kwangu kabisa pale, ndio penye kitu kinachoitwa Madrasa Zubairia. Asili yake nilikuwa nataka watoto wote wa ndani, asitokee mtoto hata mmoja ambaye hawezi kusoma Qur'ani. Kwa hiyo inasomeshwa Qur'ani na zinasomeshwa ilmu. Nimeanzisha mwenyewe na mpaka leo madrasa ipo na watu wanasoma, na kila hata aliyekuja tu kama mgeni akaishi pale tayari ni mwanachuoni. Tumeweka hiyo kuonesha mfano wa kwamba ni umuhimu mkubwa sana kuwafunza watoto wetu Qur'an. Kwa hiyo Sheikh Muharrami Mziwanda atakuja na mada hiyo. Yeye atatawasaa zaidi katika kueleza umuhimu wa mada hiyo. Na labda nigusie kidogo, unajua sisi Waislamu hata kule kwa tumeendelea, watoto wetu tunahifadhisha Qur'ani, tuna mashindano ya Qur'ani, tunasoma Qur'ani, tunasoma kila kitu, tunafanya mambo yetu vizuri. Ni huku kusomeshana nyumbani, ni barazani, ukumbini, chini ya mwembe. Ingekuwa tunangoja hakuna kusomeshana Qur'ani mpaka tuwe na majengo makubwa. Sasa hizi ingekuwa na watu wanne tu waliosoma Qur'ani. Ingekuwa na watu wanne tu. Lakini sisi culture yetu ile hadhara na thakafa yetu tunasomeshana tu ndani, barazani, ndani, ukumbini, chini ya mwembe. Hata mimi mwenyewe nimesoma soma katika mitindo hiyo. Huo mtindo baadaye kuingia madrasa, hata madrasa yenyewe ilikuwa ya makuti. Hata ile tamtam mnayoiona ilikuwa makuti ile. Mpaka baadaye ndio wakaja watu kujenga jenga wakatiatia mabati. Sasa mtoto alikwambia hawezi kwenda kusoma mpaka akute chuo kimekaa si na nini. Sio thakafa yetu. Kiwepo hicho chuo sawa, ni maendeleo, lakini tunaanzia wapi? Muharram Mziwanda atasimama na mada hiyo. Ni vizuri tuhudhurie tuweze kuzipokea hizi mada.
Na hata ukiwa na kile kilongalonga kile ukawa unaweza ukarekodi, ni vizuri ukazipata hizo mada, ukawa una hesabu katika mwaka huu nimepata faida hii. Kuna mada fulani imetolewa Sheikh fulani umeirekodi. Kuna mada fulani ametoa Mziwanda umerekodi. Kuna mada ya somo ametoa Sheikh Jongo umerekodi. Ni raha namna hiyo. Katika jambo baya kwa maisha ya Muislamu ni kupitwa na jambo alafu kitu jambo lile halikurekodiwa, hakuna tadwini. Hata usemaji wa mashekhe hivi bila kuwa wameandika, mimi si uwafiki sana, sababu hauna faida. Sema kwa nini? Kwa sababu hasirekodi yale ambayo angekuwa ameandika yangewekwa katika faili, akisema tena anawekwa katika faili, akisema tena anawekwa katika faili. Baada ya miezi 6 mwaka kitabu. Imeeleweka si mpaka hapo? Lakini ukisema tu hivi kidarueshi, hakuna rekodi. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Mwenyezi Mungu anasema namna hii. Hata mimi usemaji wa kidarueshi siku naanza kuacha. Naandika andika ili nipate rekodi. Maana nishakuwa na vitabu vingi nimeviandika na sasa hivi nawasaidia wanafunzi. Lakini vilikuwa mara ya kwanza ni mawaidha ya kawaida, sasa hivi ni masomo. Kwa hiyo pia ninapenda wale mashekhe wangeandika ili tujaribu kuwa na rekodi. Hata hapa pia Mtoro, kama sisi watu wa busati la Mtoro tungekuwa na rekodi, tungekuwa na faili kabisa. Hii ndio mada ya Mziwanda, hii ndio mada ya Bahana nani yule Jongo, Sheikh Jongo na wengine. Ingetusaidia baadaye kuwa na kumbukumbu ndani ya Mtoro tangu tumeanza busati mpaka leo. Tunaelewana si mpaka hapo? Sheikh Abbas Ramadhani unanielewa?
Tumepokea.
Basi haya yafanyiwe kazi. Na kwa wale ambao hawakuweza lakini ambao bado wanaweza, waambieni waandike zile mada zao. Hata kama atasema kwa kusimama, lakini maandishi yawe yapo, ibakie kuwa ni rekodi hapa. Ingekuwa watu hawaandiki, ingekuwa leo hatujui mambo mengi. Yule Muhammad Mutawalli Sha'rawi ana tafsiri yake ya Qur'an, lakini watu walikuwa na rekodi kiasi cha kwamba alikuwa anazungumza, ndio maana wanaita Khawatiru Sha'rawi, Khawatiru Sha'rawi. Watu wamerekodi, baadaye mwanawe amefanya utaratibu katika kitabu, imekuwa ni tafsiri, inaitwa Tafsiri Sha'rawi. Lao ingekuwa watu hawakuweza kumdhibiti wakarekodi ile kitabu na yale material alikuwa nayo, tusingekuwa nayo. Nadhani nitakuwa nimeeleweka katika maeneo hayo. Sheikh Muhammad Nasr.
Naam, tumepokea.
Profesa Alhaji Muhammad Janabi, mkurugenzi mkuu wa shirika la hospitali ya Rufaa Muhimbili, tunamtarajia kuja kutoa mada ya somo inavyomjenga mtu kiafya. Sumu tasihu. Sumu tasihu. Mtume ametuambia, yaani Uislamu ni jambo moja zuri, ni jambo la ajabu Uislamu. Hakuna sehemu ambayo umeacha, mpaka katika afya yako Uislamu unazungumzia. Na Mwenyezi Mungu hawezi kutuambia tufunge tu afu kule kufunga hakuna faida. Na wakati mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kila ibada aliyoiamrisha au aliyolikataza ni kwa maslaha ya watu. Kwa hiyo kufunga ni kwa ajili ya maslaha yetu. Hata haya magonjwa mengi haya ni kwa sababu ya ulafi, fimbizi, kula mno. Tunajilialia, hatuna utaratibu wa kula. Na wakati Mwenyezi Mungu katika Suratul Waqi'a amezungumza wazi kwamba watu waanze kula kwanza, watangulize maji, fuaje matunda, kisha waje chakula kama ni wali, ugali na nini. Lakini waanze maji kwanza, afu waje matunda, afu waje chakula. Haya mambo tumeelezwa katika Qur'ani muda mrefu. Sasa sitaki kuingia sana kwa sababu yuko ambaye tumemweka hapa atakuja kuzungumzia juu ya maslaha. Hata wewe utaweza kuona kwamba wamezungumza wataalamu bwana. Haya nini? Amezungumza ukitaka kula kwanza utangulize matunda. Kwani wataalamu wa Mungu. Mungu ndiye anazungumza katika Qur'ani bwana, alafu wewe huijui Qur'ani, unataka kuiponda Qur'ani kwamba haijazungumza bwana. Kule kutokujua kwako unataka kufanya kama Mwenyezi Mungu hajasema bwana. Tunaelewana vizuri? Qur'ani imeacha nini? Ma farratna fil kitabi min shay. Tujaacha chochote katika Qur'ani tukizungumza. Ni wewe kuwa na uwezo wa kuelewa tu kwamba hapa panafundishwa nini, hapa panafundishwa nini. Sasa profesa atakuja kutuambia.
Mwomba Mwenyezi Mungu amuondoshee uzito wa majukumu yake, apate nafasi siku hii iliyopangwa hapa na kina Sheikh Abbas na kina Sheikh Athman na kina Sheikh Elisha Urembo, siku ya tarehe 25 aje atutolee mada hiyo kwa maslaha yetu sisi. Na yeye ni profesa, ana mambo mengi. Lakini tuna Sheikh Hamis Abdul Hamid kutoka Zanzibar. Safari hii tumeamua kwamba isiwe ni sisi mashehe wa Tanzania bara peke yake, tuvuke na kisiwani, tuwaite mashehe wenzetu na wao watabaruk kutoa mada kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tutakuwa na Sheikh Hamis Abdul Hamid kutoka Zanzibar. Yeye atatuletea tafsiri ya Qur'an. Tutakuja kusikia tafsiri ya Qur'an, na kila mmoja na uhodari wake katika tafsiri. Sasa ni vizuri pia tuwepo, tujitahidi ibada ile tunafanya. Tuje tusikilize Sheikh Hamis anasemaje min Zanzibar. Lakini tunaye Sheikh Yusuf Kidago ambaye yeye ataeleza mada ya sababu ya kuumbwa kwa dunia na vilivyomo na Qur'ani na sayansi. Atazungumza sababu ya kuumbwa dunia na vilivyomo. Nini sababu yake? Mungu amejiumbia tu hivi au kuna sababu iliyompelekea Mungu mpaka aumbe dunia? Tumemwambia Kidago aje izungumze. Afu azungumze Qur'ani na science. Qur'ani na science. Watu wanaweza kaona labda Qur'ani labda haijagusa mambo yote yanayohusiana na science. Kumbe kuna aya nyingi zinazozungumzia mambo ya science. Hayo ni mambo ya Sheikh Yusuf Kidago atatuletea inshallah taala. Lakini tuna Sheikh Isa Athmani. Naam. Sheikh Isa Athmani yeye atatuletea mada ya asili ya kuingia kwa Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki na Kati. Kuna mada na kuna nani kwa tunaandika inaitwa Turathul Islami. Tunakusanya kusanya mirathi ya Kiislamu, yani kumbukumbu za mambo ya Kiislamu. Mpaka sisi Tanzania tunakuwa ni Waislamu, asili yake nini? Uliingia ingiaje? Je, sisi Waislamu wa Tanzania twajua? Waislamu wa Afrika Mashariki twajua? Au tutajionea tu kwamba Uislamu upo na wewe ni Muislamu, unaswali, unafunga, lakini umeingia kwenu lini?
Allah, mashallah.
Lini asili? Na kitabu tunatayarisha. Sasa tumemwambia Sheikh Isa aje iguse kidogo, ni baada tamu kidogo. Mtaona raha kabisa namna ya Uislamu ulivyoingia huku mpaka ukafika huku ukapokelewa na wazee wetu, mababu zetu, mpaka ikaja ikatokea na sisi tumeurithi Uislamu kutoka kwao. Umeingia ingiaje? Wenzetu kule Arabuni wanayo historia. Ukija upande wa nchi za magharibi, Afrika Magharibi, wao na historia. Mimi nilipokwenda katika mikutano kule magharibi, walikuwa wakitaka tupate historia ya huku, na mpaka ikawa siku moja wao katika fikra ni kwamba sisi ni wageni sana katika Uislamu, kama kwamba hatujui kitu hivi katika Uislamu. Jambo kidogo liliniudhi, nikamwambia hapana, nyinyi hamjajua tarehe ya Uislamu ulivyoingia. Nikamwambia Uislamu kwetu sisi umeingia mapema. Kwa mfano Uislamu umeingia, nawaambia namna hii, dakhala alislam fi Tanzania qabla hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam ila almadinati almunawwara. Uislamu uliingia hapa, yani kipindi kile ambacho Mtume sallam bado yuko katika ile miaka 13 ya Maka, Uislamu ulikuwa umeshafika huko.
Sallu ala nabi.
Wakati wanahama watu kwenda Madina, maanake sisi tumewatangulia watu wa Madina, isipokuwa wale, isipokuwa ile delegation tu iliyokuja kwa Mtume, alafu baadaye ikarudi Madina. Lakini baada ya hapo waliobakia wote sisi tumetangulia katika Uislamu. Sasa je, Waislamu kama sisi twajua? Waislamu Afrika Mashariki twajua? Haya ndio mambo ambayo atakuja kuteremka nayo Sheikh Isa ili tuyajue. Mwaka huu ni mwaka wa raha sana. Kuna mada ambazo zina raha sana, tumeziweka kusudi ili Waislamu wapate kustafidi katika. Unajua hakuna jambo zuri kama vile unasema Allahu Akbar alafu unajua Uislamu uliingia lini. Hakuna raha kama hiyo.
Lakini Allahu Akbar waswali, lakini hujui uliingia nini, wacha tujisalie swalie tu. Hata ile asli unakuwa hujui. Hapana, lazima ujue asli. Haya, kuna Sheikh Athman Zuberi, huyu atatuletea jambo ambalo lina mgogoro sana. Atatuletea mada ya ndoa bwana. Mada ya ndoa ina mgogoro kweli kweli. Ukienda chini katika ofisi ya mkoa hapo utakuta watu msururu.
Ndoa tu.
Ni ndoa tu, talaka na nini. Alafu wameozeshana kwa mwalimu au kwa shekhe, kwa kadhi, wakakubali sheria ya Uislamu na hutuba ikatanguliwa kusoma. Maana ya kutangulia hutuba kusomwa ni kutaka kueleza kwamba mtaozeshwa nyinyi kupitia msingi wa Uislamu. Ndio maana yake. Ile ni hutuba tu, ni hutuba tu, maelezo yanatolewa kwamba hii ndoa haijafungwa, lakini hivi punde itafungwa. Lakini kwa msingi gani? Ni kwa msingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msingi wa Kiislamu, msingi wa dini ya Kiislamu. Wanapewa habari wote, mume, mke na watu wote waliohudhuria pale. Kisha baadaye inafungwa ndoa, wanaishi watu maisha ya ndoa, hali ya kuwa inatakiwa kuna kitu tutakitengeneza sasa hivi baraza pale, kutakuwa na kipindi maalumu cha kumfundisha mke, mume anataka kuoa na mke anataka kuoa, watakuja kwa shekhe pale kufundishwa hukuku zaujaini na maisha yale ya ndoa. Sasa baada ya pale watu wakigombana wanakwenda kwenye mahakama za kawaida, hawaendi kwa shekhe wala hawaendi kwa kadhi wala kwa mtu yoyote, wanakwenda katika mahakama mengine ambayo hayakusimamia ndoa siku ile. Imeeleweka? Hii ngoma nzito sana anayo Shekhe Athman Zuberi, na ni muhimu sana Waislamu, sababu tunaishi, lakini ukitoka na nyumbani kwa ajili ya kufuturu katika futari ambayo imetayarishwa na mkeo, na maisha ambayo unaishi na mkeo, unatakiwa uishie vipi na mkeo? Haki zake ni zipi na haki zako ni zipi? Usije ukamdhulumu haki zake na yeye asije akakudhulumu haki zako. Sheikh Athman Zuberi, wewe una kazi kama hiyo, lakini wewe utasimama katika ndoa peke yake. Kuna Sheikh Muhammad Konseli anasimama atakusaidia katika masuala ya talaka. Hiyo vurugu kubwa talaka. Atakusaidia katika mambo ya talaka. Talaka ni kitu ambacho kinasumbua sana. Naam. Mpaka wanawake wanasema takuacha. Wanawake wafikia namna hiyo. Ni nani mwenye haki ya kumiliki talaka? Nani? Kwa hiyo mtakutana na Sheikh Muhammad Konseli. Lakini tuna Sheikh Samir kutoka Tanga ambaye ni mudiri wa Shamsi Maarif. Jana wetu atakuja kutoa mambo ya mirathi. Na hiyo mada ya mirathi nayo hiyo isikie hivyo hivyo bwana. Na mambo makubwa kila siku tunapelekana kwenye vyombo na kushtakiana na nini. Hali ya kuwa Uislamu umeweka mirathi, na hakuna mirathi iliyo na uadilifu kama mirathi ya Kiislamu. Zamani Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Muhri aliniambia niandike kitabu, nikaandika kitabu kiko pale tutakichapisha. Huko nyuma hakikupata bahati ya kuchapishwa kwa sababu ya mambo kadhaa kadhaa kadhaa. Nikiita uadilifu wa mirathi ya Kiislamu. Uadilifu wa mirathi ya Kiislamu. Leo kina mama wote wanaona kwamba wanadhulumiwa, wanaona kwamba ile lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wanaona kwa nini kaka apate mbili na dada apate moja. Dhulma. Baba ni huyo huyo, mama ni huyo huyo, mali zinachumwa na baba wetu sote, alafu huyu anapewa mbili, mimi napata moja. Kwa sababu gani? Pana hikima atakuja kuizungumza Samiri. Wacha mimi siwezi kuizungumza, wacha nimwachie Samiri, atakuja kuzungumza. Sheikh Samiri atakuja hapa, mudiri wa Shamsul Maarif, ataeleza, atadadavua. Amwambia asimame sana hapo kwa sababu Waislamu wapata faida kubwa kutoka Tanga. After Dr. Maunda. Safari tumechanganya kidogo, mnaweza mkashangaa. Huyu Sheikh Abasi na kina Athmani hawa, kina Adamu Jipingu na kina Sheikh Idi Chorem, mbona mchanganyia watu? Wale ni Waislamu wana elimu.
Wale Waislamu wana ilmu, waje watoe pesa elimu zao sadaka hapa. Waje wajue watoe sadaka zao, kwani sisi wakati tunazungumza vitu kama hivi, hii ni sadaka. Kwa wenzetu huku unalipwa hapa sasa hivi. Kwa wenzetu ukitoka hapa jumba linakuwa limejaa. Lakini sisi tutatoa sadaka, tutatabarra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao waje watabaruku. Na inatakiwa Muislamu umpendelee kheri nani? Muislamu mwenzio. Kwa hiyo Dr. Maunda naye atakuja. Yeye atakuja na mada inasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kila maradhi yana dawa yake. Je, pana maradhi kama kansa na mengineyo? Tunaomba namna inavyoambukiza na kujikinga, kwani afya ndio kitu kikubwa cha mwanadamu. Tunaeleweka? Hii ni muhimu sana, maana hili gonjwa limetambaa mno. Sasa tusikie Dr. Maunda. Nadhani Waislamu mnasikia Dr. Maunda atakuja kuelezea namna ya kujikinga, namna ya hivi. Alafu Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa kilimo na uvuvi, ndio pale tunasema jamani, sasa tena mwaka huu imekuwa too much. Hapana, tunataka tupate faida huku na huku. Wale ni Waislamu, wana ilmu, wana nafasi, wanatakiwa wapate nafasi ya kuambia Waislamu yale wanayoona yana maslaha na wao. Ndio, na ndio maana kila mara nazungumza kwa mashehe, taasisi, misikiti itumie wataalamu katika jambo linahusu wataalamu. Mshekhe wenu wekeni kando, waleteni wataalamu ndio watawalie jambo lile, lakini sio nyinyi mashehe alafu wakati huo hata jambo la kitaalamu mtaka kusema nyinyi, mtaka kufanya nini, namna gani bwana mtaka kutuharibia jambo bwana. Kila jambo lina mtu wake, aitwe yule mtu wake. Fasalu ahla dhikri in kuntum. Hii ndio imemaliza kazi, hii ndio aya imetumalizia kazi. Mtaalamu wa jambo fulani aletwe kwa ajili ya jambo lile, alizungumze, watu wapate kulielewa, kwa sababu atakuwa analizungumza kitaalamu, kielimu, sio kibaba baba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Uvuvi, kijana wetu Abdallah Ulega ataleta umuhimu wa Muislamu kufanya kazi. Umuhimu wa Muislamu kufanya kazi. Hakuna jambo kubwa baya kwa Waislamu au kwa mtu yoyote minal batala. Hakuna jambo kubwa kama mtu kukaa bure bila kufanya kazi. Hakuna jambo kubwa baya. Jambo baya kabisa kwa umma ni watu kukaa bure bila kufanya kazi. Swali, Uislamu umesema watu wakae bure wasifanye kazi, ndio Uislamu? Jamanini, hakuna jambo la namna hiyo. Uislamu ndio kitu cha kwanza kilichohimiza mambo ya kazi. Walladhi ja'ala al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ametuambia wazi Mwenyezi Mungu bwana, ametuambia wazi yeye Mwenyezi Mungu katika jumla ya sifa zake alizonazo Mungu ameijalia ardhi kukubali kutumiwa na nyinyi, yaani ameifanya ardhi ikubali kutumika, ikubali kutumika. Kama kuchimba madini inakubali kuchimbwa, madini yanatoka. Kama ni kilimo inakubali ardhi kulimwa, makulima yanafanyika na mazao yanapatikana. Mwenyezi Mungu ameifanya ardhi katika hali ya namna hiyo. Kama ni kujengwa, Mwenyezi Mungu ameifanya ardhi kuwa inakubali kutumika, yaani inakubali kufanywa tunavyotaka sisi ile ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu katika jumla ya kudura zake na sifa zake ni kuifanya hii ardhi kuwa ni yenye kukubali tunachokitaka.
Subhanallah.
Jalla jalalu. Hapa tutampata Mheshimiwa Abdallah Ulega atatuambia, waziri wa uvuvi. Kuna samaki, kuna nini, tutakao tujue namna gani tunavua asaid, tunavua vipi ha? Na uvuvi umetajwa katika Qur'ani, fastadu, kuwinda.
Wanyama, kuvua, kufanya kazi, kulima, kufanya kazi kwa mtumishi mahala fulani ukafanya kazi, kufanya biashara. Tis'atu ashari rizq fi tijarati wal harth, sehemu 9 katika mafungu 10 ya riziki yanatokana na biashara na ukulima. Mwenyewe bwana mkubwa huyo anasema maneno kama hayo. Sasa hapa mtakuja kukutana na mheshimiwa atazungumza jambo hili, lakini Sheikh Taha Bane atazungumza eda ya kuachwa, talaka rejea, na eda ya kufiwa, eda ya kupotelewa na mume, kuvunjikwa kwa kulaaniana. Hayo atakuja kuyazungumza Sheikh Taha Bane. Lakini tuna Sharifu Tahir Al-Musawa, pia atazungumza mambo ya wakfu, na wakfu ni moja katika misingi ya uchumi katika Uislamu. Wakfu. Wazee wetu hawa zamani wanaonekana kama hawana maana. Wazee wa zamani wana maana, ndio walioanzisha kutoa majumba yao hapo humu ya wakfu. Hata humu Kariakoo na majumba chungu nzima ya wakfu. Misikiti ina nyakfu nyingi. Wazee wa zamani waliona kwamba wakfu ndio kitu peke yake kitakachouendesha Uislamu na kitakachosababisha Uislamu usimame. Leo sisi tumepuuza mambo ya wakfu. Kwa hiyo Tahir Al-Musawa Sharifu huyu atakuja kutolea mada hii. Ni mmoja katika wafanyakazi katika ofisi yangu. Na Sheikh Muhammad Idi Abu Eid atakuja kutoa wasia. Wasia nini? Ukoje? Sharti zake ni zipi? Maana mtu ana mali nyumba zake 10 kaziacha, afu asema watoto wangu sina haja nao kabisa, zote nimezitoa kwa mwanangu mmoja. Nitakuja kukutana na wasia hapa na Sheikh Muhammad Idi anatueleza. Ni mambo makubwa yaya yote aliyozungumza mpaka hapa alipofikia ni ilmu kubwa kweli kweli, ni ilmu kubwa. Alafu kuna Sheikh Hashim Lusaganya atakuja kutoa mambo ya hija au utukufu wa masahaba na mchango wao wa hali na mali wakati wa mtume na baada ya mtume kufariki. Inawezekana moja ya mada hizi, utukufu wa masahaba na mchango wa masahaba wa hali na mali wakati mtume yupo na wakati mtume hayupo, wamefanya kazi gani katika kunusuru Uislamu? Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Masahaba Abu Bakar Siddiq, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Izungu na wasifu masahaba watu kama hao. Abu Bakar Siddiq aliitwa Siddiq kwa sababu kumsadikisha sana mtume. Kila akieleza msikiti ule wa Baitul Maqdis kadha, mtume anaeleza hivyo, yeye anasema sadaqta. Watu wengine wanakasirika, huyu vipi bwana, mbona kila kitu anasema sadaqta. Masahaba wamefanya kazi kubwa, kina Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu na Sayyidina Uthman walikuwa wanashindana, kina Saad bin Waqas, Abu Waqas ametoa vitu vingi katika Uislamu. Takiwa watu wajitolee. Ndio maana tumezungumza mzee wetu mzee Bakhresa hapa, kazi anayoifanya ni kujitolea kule. Ni wangapi wenye mali alafu mali zao hataki ziguswe? Zikiguswa tu jamani, imekuwa kodi. Mali zangu kitu kingine bwana, Uislamu kitu kingine, mali zangu kitu kingine. Akipatikana mtu kama huyu anatakiwa aombewe Mungu na Mwenyezi Mungu awajalie wengine wote, Mwenyezi Mungu awape taufiki. Hiyo ni mada ya Lusaganya. Lakini tuna Sheikh Ali Muhidini, naibu chief kadhi na mjumbe wa baraza la ulama, yeye ataleta ile mmomonyoko wa maadili katika jamii. Sababu nini? Yaani kuharibika hii jamii, nini sababu yake? Kuna haja ya kusikiliza tupate hii sababu kitu gani? Nini sababu yake leo watoto hawana adabu, watoto wanasemezana na baba zao na wazazi zao mdomo kwa mdomo, istitala imekuwa kubwa, mtoto anasema, baba anasema, au mama anasema, mtoto anasema. Atakwambia wewe dingi namna gani unasema maneno kama hayo, ushapitwa na wakati bwana.
Takuzungumza kitu gani? Tukusikilize sisi. Eh? Shakwenda kwa rafiki yangu mmoja nyumbani kwake, tumekaa kunywa chai na nini, nauliza hawa wageni watoka wapi? Ah, mtoto ana adabu yule. Nikamwambia mwanangu, sasa mwanangu bwana, msikilizeni, maana mimi hana adabu na mimi. Nikamwambia hapana, malezi umeyaharibu tangu mwanzo, ushaharibu malezi, ndio maana mfikia kiasi. Sasa huu mmomonyoko sababu yake ni nini? Nini sababu yake? Tuache hapo, tutulie. Mwenyezi Mungu atuwafikishe uingie mwezi wa Ramadhani, ifike tarehe 7 mwezi wa 4 2023, Sheikh Ali Muhiddin Mkorogore aje atueleze sababu. Tuna Sheikh Talib Ahmed. Sheikh Talib Ahmed rafiki yangu, yeye atakuja kutueleza vita vya Badr, na anafurahisha sana, anazungumza vizuri, anazungumza kama sauti ya pua hivi na nini. Ni mtu mmoja mzuri, ukisikia unaona raha. Kwa hiyo msikose kuja kuanga vita vya Badr. Walaqad nasarakum Allahu bi Badrin. Atakuja kuzungumza rafiki yangu tarehe 8, lakini nafasi nyingine tutakuja kujaza mashekhe watakaoweza kujitokeza, tumeziweka wazi kwa akiba. Tuna Sheikh Athman Khamis ambaye ni naibu imam wa msikiti wetu huu wa Mtoro, yeye atazungumza riba. Riba. Waislamu sasa hivi watazami kitu riba nini, yeye anakusanya tu mbele kwa mbele, haogopi amuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika riba. Hii tumwachie Sheikh Athman Khamis kwa sababu ndio tumempa kazi tarehe 10, Mungu akipenda. Lakini tuna yule Dr. Yahya Tego, nyinyi wote mnamfahamu, ni daktari wetu mzuri maarufu. Huyu atakuja kutuelezea mambo ya zaka, maana katika ibada ambazo zinatekelezwa, swala baada ya shahada mbili, saumu, na mtu akipata vijipesa Maka kwa ajili ya hija. Lakini zaka hii kwa sababu inagusa mali inakuwa tabu sana, tabu sana. Watu hawaoni kama ni nguzo wala hawaoni kama ina umuhimu wowote zaka, wakati zaka imo wewe katika pesa unazokusanya kwa mwaka, alafu zimekaa tu hatolewi zaka. Una mang'ombe, una mambuzi yameshafikia kiwango wewe hujui, natazama tu, unachimba madini na unajisifu kuchimba madini, na madini zaka yake ni pale pale yanapotoka. Haya ni vipi wewe ushughuliki na masuala ya kutoa zaka bwana? Unavuna mazao mbalimbali, unavuna, alafu ukivuna hujui namna ya kutoa zaka. Uislamu wa kutoa zaka haupo. Hii tumemwachia Sheikh Dr. Yahya Tego, lakini bado mhusika hajapatikana katika mada nzuri ya kati na kati katika Uislamu, alwasatiyya wal-i'tidal, Uislamu ule wa kati na kati, ukiachia ule Uislamu ule wa mtu ukapita akuvaa hijabu alafu unamsomea haya alafu unachukua upanga unamkata kichwa. Ah, shekhe, hakuna hukumu ya namna hiyo katika Uislamu. Hata kama mtu amefanya makosa ambayo yanalazimika kupitishiwa hadi, yanapelekwa kwa mtu anaitwa kadhi, kwa sababu ndio amepewa kazi hiyo. Sio kila mtu mtaani tu Muislamu anaweza kaitekeleza hukumu hiyo, hakuna. Kufanya hivyo ni makosa. Kufanya hivyo inakuwa ni sababu yako kuingia motoni vile vile. Lakini tuna Sheikh Abdallah Munzir ambaye ni imamu wetu vile vile hapa na ni mmoja katika waliopanga taratibu hizi pamoja, akaniletea nikazipitia kwa ajili ya kusahihisha. Tumeona asikae bure, aelezee mavazi ya stara kwa wanawake na wanaume. Mavazi ya stara ni yapi? Nadhani tunaelewana vizuri eh? Hayo atafanya shekhe hapa. Lakini tuna mada ya utukufu wa masahaba, hiyo tutaizungumza. Kuna Hussein Bashe tunatarajia, tumemuomba, tunatarajia Kama Mwenyezi Mungu akijalia taufiki, hakubana na mambo ambayo yanawabana watu wenye nafasi kama hii, basi atakuja hapa insha Allah taala, ambaye huyu ni waziri wa kilimo, atuelezee chumo la halali kwa Waislamu ni kilimo. Na lazima mfahamu kwamba Mheshimiwa Waziri babake ni shekhe, na babake naam alikuwa shekhe mkubwa sana kule Nzega, na alikuwa akitumikia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lazima muelewe. Usije ukamwona ni waziri tu kama labda hana vitu. Viko vitu. Naeleweka uzuri eh? Lakini atakuja kwa ajili kuja kuzungumzia kama wizara yake ilivyo. Chumo la halali kwa Muislamu ni kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo. Ndio dunia nzima sasa hivi ni kilimo. Hata nyinyi Waislamu mnatakiwa muondoke sasa mkalime. Kilimo ndio kimechukua nafasi kubwa katika dunia. Kilimo. Dunia nzima inahitaji chakula leo. Dunia nzima inahitaji chakula. Hakuna asiyetaka unga, hakuna asiyetaka mchele hapa. Hakuna. Kila mmoja amekuja hapa, lakini nyumbani kwake kashafanya mpango wa mchele, kashafanya mpango wa unga, kashafanya mpango wa maharage, kashafanya mpango wa kunde, kashafanya mpango wa nazi. Ni kilimo, ndizi, majimbi. Vitu hivyo ukivitoa kwamba havina maana, binadamu hapa atapiga kelele. Sasa utasemaje kwa kilimo ni kitu kidogo? Hapa sasa hivi nimeshazungumza mafungu 9, sehemu 9 katika mafungu 10 ya riziki yanatokana na biashara na ukulima. Imebakia fungu hili moja katika mafungu 20, katika mafungu 10 inabakia fungu hili moja. Ili fungu moja ndio ile la kutumisha tumishwa hili. Wewe bwana utakuwa karani, wewe bwana utakuwa meneja, wewe bwana utakuwa mkurugenzi, wewe utakuwa dereva, wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Fungu hilo moja. Lakini mafungu 9 yote yanatokana na biashara na ukulima. Ndio tukasema kilimo ni kitu kikubwa, tumtafute mtaalamu ambaye anaweza kutueleza kilimo vizuri na fursa zilizopo za kilimo. Kuna kilimo cha korosho, aita dhahabu si ya kijani, sikia uzuri. Kuna uchumi wa buluu bahari, mambo ya samaki kule ziko kule kole kole, nasikia sana kule chafi nini, ni uchumi ule. Kule kwetu Tanga kuna uchumi wanasema dhahabu nyeupe, uchumi wa katani. Watu wanapanda katani sasa hivi akili zao zote zimeharibika kule Tanga, kila mmoja anataka katani. Hata mimi nina shamba la katani. Hata mimi nina shamba la katani. Uchumi huo, kilimo hicho sio kukaa tu hivi hivi tunakaje? Zamani wazee wetu zamani ilikuwa wanalima mipunga, wanafanya kila kitu, wanajenga misikiti, wanajenga madrasa, wanamlipa mwalimu madrasa, wanamlipa imamu, na imamu akifika wakati wa Idi anashonewa kanzu, anashonewa juba, kisha anapelekewa pesa, anapelekewa na mchele na kila kitu na nini, na kilemba anapewa na makobadhi na bakora. Kwa hiyo ikifika siku ya Idi yeye anapiga bakora kwa zake msikitini. Nyumbani kuna nyama, kuna kila kitu na nini. Natokana na wazee ambao wanafanya kazi ya kilimo. Kazi ya kilimo. Inaeleweka uzuri. Babangu mimi ana shamba kubwa sana la minazi kule Muheza. Shamba kubwa sana. Kubwa. Katika ndugu zake wote hakuna mwenye shamba kubwa kama yeye. Ananiambia wakati wa zamani shekhe wake ni Mwarabu Yemen. Tena kusomesha ilmu na nini. Sasa hakupata mtoto yule mzee. Alipofariki alitoa wasia kwamba mahari ya mke wangu, kama unaofahamu ndugu zetu wa Kiarabu hawa, mahari zao ni ghali sana, hatuwezi. Hata juzi niliona mahari mahala fulani, nikamwambia bwana, hii mahari tutaje tu mlivyokubaliana, ikitajwa hapa itakuwa fitina hapa msikitini. Sasa hakuweza yule shekhe kuimaliza ile mahari ya mkewe kule Tanga. Kwa hiyo akasema nikifa na mwanafunzi wangu mimi naitwa Zuberi. Na kwa sababu Zuberi alikuwa anampenda sana, alikuwa ni kipenzi chake kikubwa, akimuita mwenye Tahiri Sadiq. Basi akasema huyu ndiye atakayelipa ile mahari. Kwa hiyo ikaandikishwa mahakamani. Yeye hana habari, yule Sheikh Zuberi hana habari. Kwa hiyo fariki shekhe wake akaenda kwa mziko, akafanya shughuli zote zikaisha na nini.
Baada ya eda ya yule mama, anaona polisi wa kizungu wameingia wakamtia pingu. Jamani nini? Akaambiwa utakwenda utajua huko. Kuna kitu gani? Utakwenda kujua huko. Kufika naambiwa hapa pana maneno haya. Shekhe wako kaandika kwamba atakapokufa wewe ndio utakalipa mahari ya mkewe, na mkewe ameleta malalamiko hapa. Akaona yeye mambo kwa makubwa, utafanyaje? Lakini akafikiri, akaona yeye ana shamba kubwa kule, kuna minazi mingi, michungwa mingi, micheza mingi, mabalungi, madanzi, malimao, ndimu, kila kitu. Akaamua kurudi, maana alikuwa Tanga mjini, ikabidi aje Mweza. Akaenda akabwaga nazi, akabwaga machungwa na nini, wakaja watu wakanunua, nikapatikana pesa ndogo tu. Mimi nilimuuliza ilikuwa shilingi ngapi? Akasema shilingi 40,000. Lakini alitaka kumaliza kiunga, alitaka kumaliza kiunga kile kama eka 100 hivi, alitaka kukimaliza kuipata hiyo shilingi 40. Ikapelekwa mahakamani na yeye akaachiwa, akawa yuko free. Ndio baadaye yule mama mke yule shekhe akamwita, kama vitabu vyote vya shekhe wako amekupa wewe. Sasa hii habari namna hiyo, lakini inatokana na kilimo. Hapa somo ni kilimo, kama ndio jambo muhimu sana, lazima tulime. Hata kama tutakaa mjini, unalima unarudi mjini, unalima unarudi mjini. Sasa huyu waziri atakuja kutuambia mambo haya, yeye ana maalumati mengi juu ya swala kama hili. Naomba Mwenyezi Mungu amjalie afike. Tuna Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, jamaa yangu huyu, atakuwa na maswali na majibu, ataulizwa maswali, atakuwa akijibu. Kuna wengine, kaimu Sheikh wa mkoa, kijana wetu Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Omar, yeye atakuwa na mada, hatukumwekea mada chochote, atakachokiona kinafaa baada ya kusikia mada nyingine zote zilizopita, yeye atatabahar hapa, hatukumwekea mada ili apate nafasi ya kusema chochote, kwa sababu mkoa ni wa kwake. Na kuna mada nyingine nyingi ambazo bado hatujapanga watu wake. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atajalia watapatikana watu tutakaowapanga kwa kadri tutakavyokaa na kukubaliana, watakuja kutoa mada. Sasa Waislamu, kwa ufupi, hayo ndio mambo yatakayofanyika katika kipindi chote cha mwezi huu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi huu wa Ramadhani.
Amin.
Tuweze kufunga pamoja, tuweze kufanya mambo yaliyokuwa makubwa. Nilipanga kuzungumza kwa sababu niliambiwa safari hii nitakuwa na kipindi kirefu cha masaa kama mawili, lakini haikuwezekana kupatikana masaa mawili. Lakini kwa nimepanga niwaeleze pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Alisema nini? Alitupa wasia gani? Alituambia kitu gani? Lakini wakumbushe tu, msomaji wetu wa Qur'an alisoma Qur'an hapa akatueleza ile aya ya 183, ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aya ambayo ni mashuhur, inatuelekeza na kutuamrisha kushikamana na ibada ya funga. Asitokee Muislamu hakufunga. Lazima uache kila jambo, kama huna udhuru wewe ufunge. Asiyefunga ni yule ambaye ana udhuru unaokubalika kisheria. Na ibada ya saumu ni madrasa. Mwenyezi Mungu ametuwekea madrasa, madrasatun kamila, ni chuo hasa kamili. Ile funga ya siku 29 mpaka 30 ni chuo kamili ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya watu kujijenga katika uchamungu na kujijenga katika makarimul akhlaq na kujijenga katika maadili mema, ambayo mada zake zitakuja kuzungumzwa na mashekhe ambao tumewazungumza hapa.